Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile ametembelea katika moja ya bandari kavu iliyoko hapa Ubungo. Lengo kubwa la ziara hii ni kubaini changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba wawekezaji wa bandari hizi kavu.
Uwepo wa wawekezaji wengi katika bandari kavu unaelezwa kuwa msaada mkubwa katika kuhifadhi mizigo inayoshuka kwa njia ya meli kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kutokana na hali hii, Wizara ya Uchukuzi inatekeleza agizo la Rais Samia la kuitaka wizara kukutana na wawekezaji wa maeneo hayo kujua changamoto zao, ikiwa ni sehemu ya kuvutia wawekezaji wengi zaidi nchini.
Tuko kwenye ziara ya kukutana na sekta binafsi ili kuwasikiliza shughuli zao, kuwaeleza mipango ya serikali, lakini pia kujifunza changamoto ili kwa pamoja tuweze kuunganisha nguvu za kutafuta ufumbuzi. Kiongozi mwenyewe wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan anaipenda sekta binafsi. Ametuagiza serikalini, amemwagiza waziri wetu wa uchukuzi Mheshimiwa Mbarawa, kaeni na wawekezaji, kaeni na sekta binafsi, muwasikilize wana changamoto gani. Na sisi kama sekta ya uchukuzi chini ya waziri wetu tumekubaliana, tunaamini tukifanikiwa kukaa na hawa watu wa ICDs, CFS pamoja na taasisi zingine, tukaweka mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara, performance yetu itaongezeka zaidi. Mzigo tunaohudumia leo wa takribani pengine pale bandarini tani milioni 27 utaongezeka maradufu zaidi, hivyo nchi yetu itaweza kunufaika zaidi na zaidi.
Baadhi ya wawekezaji wa bandari kavu zilizotembelewa wamesema suala la utoaji wa leseni ya operation katika bandari kavu, ikiwemo miundombinu ya barabara zinazoingia kwenye bandari hizo, ni miongoni mwa changamoto zinazohitaji kufanyiwa kazi na serikali.
Hiyo unapokuwa na leseni ya mwaka mmoja, sometimes wajifikiria niongeze mashine nyingine ya bilioni 2, payback period itakuwaje? Kwa sababu tunahudumia mizigo mingi, mashine ziko busy. Tukipaka miaka 5, maanake itatusaidia kuongeza investment zaidi na zaidi.
Changamoto kubwa ambayo tumesema kwanza ni barabara ambayo inaingia kwenye eneo la hapa. Hiyo barabara kwa sasa kama mvua ikinyesha ni kama haipitiki kabisa. Na tukizingatia kwamba kwa siku hapa tunapokea magari yasiyopungua 50 mpaka 100 kwa siku moja. Kwa hiyo hiyo changamoto tunahitaji ifanyie ufumbuzi mapema iwezekanavyo.
Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC hawako nyuma katika kushirikiana na serikali kubaini changamoto zinazowakabili wawekezaji kwenye maeneo ya bandari kavu na kupatiwa mwarobaini.
Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kama vile ni sehemu mojawapo ambayo ni nyumbani kwetu, lakini tunapokuja pia tunatoa ushauri na tunapokea changamoto mbalimbali ili ziweze kufika katika ngazi za maamuzi.
Na hii ni moja ya bandari kavu ambayo inapokea mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na kusafirishwa katika maeneo mengine nje ya nchi. Mimi ni Emmanuel Samuel na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani yapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na ziara hii ya naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile.